Basi.
Hapo umemgusia Mohamed Dewji. Wewe unavyomfahamu tangia katika kuanzia miaka hii ya 93 mpaka sasa hivi, unaweza kumzungumzia Mo ndani ya Simba ni mtu wa aina gani? Mchango wake unaojua wewe, ukuaji wake na ukaribu wake kwa Simba ulikuwa ni wa aina gani?
Kwanza mimi Mo namjua toka mdogo. Toka kijana kama mjukuu wangu. Saelewa eh? Wakati mwingine pale miaka ile baba yake yule mdogo Azim anakuja anamchukua tu tunaongozana naye mpaka shamba la bibi. Kwa sababu ndio wewe usiweze kupekua na picha ninazo zake. Unaona akiwa mdogo kabisa. Kwa hiyo tunakaa pale sasa mwisho wa mpira kwenye gari unaondoka. Kwa hiyo namjua vizuri tu. Unaona? Mo ni Simba kusema kweli. Binadamu akosi mapungufu lakini wao ni Simba. Simba sasa toka udogo wake. Endelea vizuri. Mo mimi namjua vizuri toka udogo. Unaona bwana, ni Simba kweli, mara sio labda kazuka au ni Simba kabisa. Unaona? Na mpaka anakuja kuwa mkubwa, mpaka anakuja kuwa anawekeza, unaona? Mpaka tena kaja kaondoka tena, mpaka akaja karudi tena kwa kama zamani kwa kama mfadhili. Sasa hivi tena ni mwekezaji. Kwa hiyo namjua. Namjua vizuri tu.
Mchango wake ndani ya Simba upoje? Kwa wewe ambao uko karibu na Simba upoje?
Mchango wake mkubwa kwa sababu tuko naye muda mrefu. Unaona? Mchango wake mkubwa sana. Ushaelewa? Kwa sababu sisi tuna bahati sana toka miaka ya Sunderland huko. Unaona bwana? Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Alimana. Huyu Alimana alikuwa ndo mdhamini wa kwanza wa Simba. Unaona? Miaka 36 huko. Wewe. Unaona? Kwa hiyo hao wafadhili tunao miaka wakina Sada Ruhei kuja wengi tu, kina Shafi Bora, wote walikuwa wadhamini ya klabu muda tofauti tofauti tofauti, mpaka ndo akaja akaingia Mohamed. Unaona? Miaka hiyo ya 2003 hiyo nilipoanzia. So 93 alikuwa Azim Dewji, lakini miaka ya 2003 alikuwa Mohamed. Ndio mpaka leo ametoka kwenye udhamini sasa katika mfadhili kuja kuwa mwekezaji. Ni Simba.
Unadhani labda baadhi ya watu kwa nini hawamuelewi? Ndio maana nimesisitiza sana wewe unamfahamu mchango wake.
Sasa kutokumwelewa, sasa sijui ya watu kwa hawamuelewi kwa kitu gani, lakini mimi namjua kama Simba na anatoa mchango mkubwa kwenye Simba. Sawa vizuri eh? Sababu na kila mtu anajua kwa sababu mchango wake sasa unaonekana. Na yupo Simba anapocheza yupo. Unaona? Kutoka habari za Simba anazungumza, anazijua, sio mgeni kwa habari za Simba.
Kwa habari za Simba.
Na amekaa na viongozi mbalimbali. Unaona? Viongozi mbalimbali wa Simba. Akasema mimi nilipokuwa mwenyekiti yeye kwangu mimi hajakuwa mfadhili. Mimi nitafuta wafadhili wengine, breweries wale ndio, lakini Mohamed yupo. Na watu wengi, viongozi wengi akina Marehemu Chapshama, yeye alikuwa anadhamini wapo wale. Kina Matumla, akina Marehemu Barozi. Unaona.
Okay. Warizi hao ndio ulisemaga kama sikosei kipindi cha nyuma ulienda kumwambiaga na Madega?
Ile ya ndio. Kwa sababu unajua wakati ile story inarudia sana kwa mara. Kuna siku moja nimepanda daladala na kwenda Kinesi. Uwanja wa Kinesi kwenye mazoezi. Basi kwa nimekaa na watu ambao siwajui. Kinesi pale. Baada ya kama wiki hivi wakaja watu wawili pale club pale. Mwenyekiti, hali yako bwana? Sisi bwana, wakaonyesha vitu vyao vitambulisho pao. Watu wa mambo yetu ya usalama. Wana unaitwa wapi? Dodoma. Na nani? Wewe twende tu. Unaona ba? Kaambia sawa, basi mimi nitakuja kesho. Siwezi kuondoka na nyinyi leo, mimi nitakuja peke yangu. Kwa nichukua vijana wawili pale wa klabu nikaenda nao pale. Ndio tukaingia ndani huko siku ya pili sasa. Hadi baada kufika Dodoma siku ya pili yake. Na kule tushaenda hoteli ya mimi kufikia kila kitu. Ndio nikaingia kwa hiyo bwana mkubwa kwa ndani. Bwana, habari gani? Mimi Simba mwenzako. Inakuwaje mwenyekiti unapanda daladala? Sasa Ndio usafiri sasa. Haiwezekani. Mwenyekiti wa Simba unapanda daladala mwenyekiti wangu. Mimi nakuandikia barua hapo kachukua gari. Unaona? Mohamed Motoe sijui. Kama sitaki gari. Sitaki gari. Ya nini? Mimi sitaki gari bwana. Kana via baya kama sitaki gari. Bado mtoeni basi kidogo muongezeni chumba cha pili hapo kidogo apumzike. Labda kwa sababu uchovu uchovu wa safari, labda akili yake itakaa sawa mwenyekiti. Kaingia kule nikapoa poa soda soda, juisi juisi, si chai, biskuti tamu za kule. Ya maana biskuti tamu kweli. Nimekula kama sita hivi. Basi nikarudi ndani. Kwa kweli kama mara tatu hivi. Akaniambia sasa mwenyekiti, wewe unataka kitu gani? Nikamwambia nasikiliza bwana. Kama kweli unataka kunisaidia, mimi usinipe gari. Hela kulipa mishahara mimi sina. Kulipa wachezaji mshahara. Kulipa makocha sina. Unaelewa eh? Nishauza friji yangu. Katibu mkuu wangu Kaduguda kishauza freezer. Bwana Feza Chano kishauza naye friji kupata hela ya kulipa mishahara. Hatuna mdhamini, hatuna kitu chochote. Unajua siku hizi sana mdhamini hatuna. Mimi nimekuza Simba kwa tabu unajua. Hakuna mdhamini hata mmoja. Hela tunategemea ile ile ya mapato mlangoni pale. Simba wakishinda wanachukua 60%. Sasa fikiria. Alafu inabaki 40%. 40 hiyo hiyo ndio ulipe hoteli, ulipe kila kitu. Wanakuwa na hela hapo. Mpaka nafika mtu anakuwa na kiongozi naye kwa bondi. Kwenda Mbeya kwa mwenyekiti baki hapa. Mpaka hela ije.
Hotelini.
Sasa unafanyaje? Wanakufungia hotelini kwa kula huko huko kila jisaidia huko huko ndani. Mpaka hela ije. Au utapelekwa mahakamani. Wakati ule njaa kali. Yaani kuongoza Simba ilikuwa ni sio mchezo. Unaona bwana, hakuna mfadhili hata mmoja nakwambia. Basi kama na mimi ndio hivyo. Kama utaweza kunipatia mdhamini. Unaona kudhamini ya club. Basi ili alipe mshahara, usafiri, sijui jezi, sijui nini, kama kitu kama hivyo bwana. Sasa basi nimekuelewa. Lakini nataka nikwambie leo hatatokea mwenyekiti kama wewe tena. Wewe mkubwa kabisa katika nchi. Unaona, hatatokea mwenyekiti kama wewe. Unakataa gari unaiangalia Simba kama wewe. Basi akaniandikia barua pale. Kwa barua pale, hapa sasa hii peleka Breweries. Kuna mtu hapa anaitwa Kileo. Kamwone huyo. Yeye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya Breweries. Wakachukua mimi barua ile. Unaona? Oh, nikamwambia wenzangu jamani, natuma basi aondoka usiku. Kama tukosa mabasi hapa tupande malori, tukapanda lori. Nimeitia mfukoni kabisa huko nikatia na pini basi ikaanguka. Oh, mpaka Dar es Salaam tumefika alfajiri kabisa. Unaona? Moja kwa moja Breweries. Katika saa 11:30 au 12 kasoro. Kamkuta mlinzi pa, vipi nye? Kama niseme kuja utakutana na mwenyekiti wa bodi hapa. Akasema wewe mzee atafika saa 2. Kwa hiyo tuna shida gani? Tuna barua sisi kutoka juu kabisa. Akaisoma pale, basi bwana ningie ndani. Akaturuhusu tukae ndani pale kwenye mabenchi pale. Mpaka saa 2. Wameingia sio wafanyakazi wale. Wana akaenda kumwambia sekretari, bwana kuna watu, kuna barua inatoka sehemu fulani bwana, wamekuja wale watu. Hiyo muhimu sana. Akapigwa simu bwana mkubwa yule akaja haraka haraka. Ndio nikaingia mimi ndani kwa. Akafungua akasoma, akasema sawa. Tutafanya udhamini. Lakini nyinyi kama mapacha. Unaona? Kuna Simba na Yanga. Sasa kuna bia yetu hapa Kilimanjaro ndio mtaifanyia kama promotion.
Udhamini.
Basi akasema bwana lazima Yanga wawepo.
Okay.
Kwa hiyo tafuta mwenyekiti wa Yanga. Ambaye ina shida. Kampigia simu Madega. Akaniambia niko mahakamani. Nikamwambia bwana hizo kesi zako za kufumaniana wewe achana nazo. Wewe njoo Breweries bwana. Kuna nini? Nikamwambia wewe airisha kesi hizo. Na kweli akairisha. Sasa alikuwa ananisikiliza sana. Basi ndio akaja Breweries. Nikamwambia mwenyekiti wa Yanga huyo. Na ndio mwanzo ule wa Simba na Yanga kupata ile udhamini wa kutangaza bia Kilimanjaro. Kwa hiyo wachezaji wakanalipwa mishahara sasa, usafiri tunao, usafiri wa kocha, kila kitu. Unaona? Kila kitu.
Na mimi ndo mpaka wenzangu wamekuja kina Deno Melisi mabasi yale, mimi ndo yule nani huyo. Hadi nimefanya mambo mengi isipokuwa ndio hivyo, kwa sababu tunakata elimu yetu ndogo, mtu hata kutangaza kama wewe ndio
Ndio mwanzilishi wa hivyo vitu.
Lakini nimefanya makubwa sana mengi tu.